Hajui. Hajui.
Huko tumeambia tusikae. Sawa, twende wapi sisi? Nenda nyumbani kae.
Hajui. Hajui.
You are wasting your time.
Allah.
Okay.
Allah. Allah. Allah.
Okay.
Rais wetu Mama Samia tulikuwa hatumjui.
Hajui. Hajui.
Shone tulikuwa hatumjui kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujulikana, lakini baada ya kuwa rais ndio tumeanza kumjua Mama Samia ni nani.
Hajui. Hajui. Au nataka nini kibadilike? Maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu.
Liars and conmen.
Tunataka mpya tu.
Sema no one. Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakopana na wewe bure.
Okay.
Sasa mpya ilete nini? Unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa?
What are you saying, bwana? What are you saying?
Kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vya dini.
Sasa tunapenda kupelekea salamu Mama Samia kwamba umeshabainika Mama Samia, Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania.
Si kila mtu ajipange na staili yake.
Unaye.
Ai.
Watakii mema Watanzania. Wewe unaangalia maslahi yako binafsi.
Ni heri ya rais aliyekufa Daktari John Joseph Pombe Magufuli kuliko Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hata nikifa nataka nikitangulia mbele haki mume wangu na familia yangu wasiregret.
Allah. Allah.
Yaani mke wangu.
Alafu
yani asiregret.
Tunaishi hapa hapa.
Najua itaenda shauri yako.
Mkabidhi.
Unachukua zakari ya mwanaume mwenzako unanyonya.
Mimi hata nikifa nataka nikitangulia mbele haki mume wangu na familia yangu wasiregret. Yaani
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Unanyonya na nyonya. Alafu unapachika huku.
Allah. Allah.
Kweli Mungu atakusamehe kweli wewe? Na wewe unafanya hivyo Mungu atakusamehe kweli?
Shetani alipatana na Yesu uso kwa uso. Malaria ikampiga, kisunguzungu ikamshika. Shetani amepata pancha. Shetani amepata pancha. Shetani amepata pancha na gari imezimika.
You are wasting your time.
Allah. Allah.
Bwana no.
Wewe Lucifer, Lucy inaongea na wewe.
Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya.
Alafu
Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya. Ona sasa gari imekuzimikia Mtito wa Ndei.
Sema no one.
Oh God of mercy.
Sijasema term one.
Wewe Ruto.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Wewe Kasongo. Wewe Arap Mashamba. Wewe muongo. Wewe mwizi.
Liars and conmen.
Wewe Kasongo.
Sikiliza kabisa, uachane na ujinga.
No. Asante sana.
Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa.
Hajui. Hajui.
Na wananchi. Ilitokea bahati ya kuwa
Nileteni GWAJIMA. Nileteni GWAJIMA. Nileteni GWAJIMA. Nileteni GWAJIMA.
Mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague.
Au unataka nini kibadilike? Maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu.
Kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama watu
Na klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini.
Sisi ni kisirani.
Alafu
sisi ndio kisirani ile baya. Shuka.
You are dreaming.
Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Mtu hapa ni mnene. Hapa ni kakitu kasi. Tumegoo ni tudogo. Kwani hii mwili inanonaga hapa tu? Utaona kakipita. Hata mimi naulizaga kweli hii ni mwili ya ukweli?
Unatukana nani wewe?
Liars and conmen.
Unatukana viongozi, ni wewe uliwaweka kwa kiti.
Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi. Ukivuta msokoto ya kwanza tu.
Wewe ndio nani wewe?
Na sisi hapa Kenya tunataka tuambie Watanzania, sisi Ruto ni employer wetu, ni mfanyakazi wetu.
Bwana, no. No, no, no.